Al-Imam Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn as-Sajjad alayhi assalam, imam wa Ahlul Bait katika zama zake na wakati wake. Kupatikana katika hii jamii chumba alichoshikia Al-Imam Ali Zain al-Abidin alipoletwa yeye na familia ya Mtume baada ya vita vya Karbala. Imam Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn alitoka siku moja akielekea Al-Kaaba. Huyu mtu alikuwa akiswali raka 1000 katika usiku na mchana. Usiniambie vipi nitazihesabu kwa dakika. Anza kudumu na raka 11 za witri utafahamu maneno haya. Haya ni maneno ya vitendo. Aliingia msikitini na upole na utulivu, akaswali, akamwomba Mungu na akaabudu. Kisha akatoka. Wakati wa kutoka akapambana na mtu katika wale ambao wanachuki na Ahlul Bait wal iyadhu billah, na hii ni katika nifaq. Alipomuona mbele za watu akamwambia, wewe ndio waitwa Zainul Abidin? Akamwambia ndio. Akamwambia wewe ni Shainul Abidin. Amwambia nani maneno haya? Wewe ni fasik, wewe ni mtu mbaya. Akaleta maneno machafu mabaya, yuamwambia al-Imam Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wa Fatima bint Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, imam wa zama zake na wakati wake. Wakakasirika baadhi ya watu ambao walipita wakasikia maneno, akamwambia mwacheni amalize. Alipomaliza jamaa maneno yake marefu na matukano yake yote aliyokuwa nayo, akamjia Saidina Ali Zain al-Abidin akamwambia, ewe mtoto ndugu yangu, yote yale uliyoyataja mimi niko nayo, lakini usiyoyajua ni makubwa. Una haja nikutimizie malipo ya nasiha yako ambayo umenipatia wewe, umenifanyia wema, umeninasihi. Alilia akasema, nashuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Rasulullah. Nisamehe bwana wangu, nimeghuriwa na baadhi ya watu na pesa kidogo, wameniambia leo utamkasirisha Ali ibn al-Hussein na ukamfanya kufanya ujahili. Ujahili yani akasirike, akutukana, imeitwa jahil kwa Waarabu, itwa jahil. Akasirike, tukupa dinar 1000 katika dhahabu. Akacheka mara ya pili. Wajua kucheka wakati mtu anapokosea, hili ni jambo la kwanza ulifanya kivitendo. Kila ukikosewa na mtu, tabasamu mbele yake. Wakati unapotabasamu, hudhurisha hali yako mbele ya Mwenyezi Mungu, fikiria jibu linalomridhi Mwenyezi Mungu kabla hujajibu. Akacheka mara ya pili, akamwambia hilo tu, yani basi dinar 1000? Akasema ndio. Akamwambia leo ungetuambia kabla, basi tungekupatia bila ya kuwa na haja kwamba utuudhi tukukasirikie. Tuna dinar 1000, mpatieni. Akapewa dinar 1000. Umesikia? Usiseme yule ni Ali ibn al-Hussein aliyompa bado yatoa. Hizo ni akhlaq. Huo ndio wiratha wa huu umma. Huo ni upeo katika muamala na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Angalia vipi idfa billati hiya ahsan imebadilisha kivitendo. Saidina Ali Zain al-Abidin amejibu kwa uzuri. Imeleta nini? Utamkuta yule ambaye kuna uadui baina yenu nyinyi kama kwamba ni rafiki wa karibu.